Habari gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Ni siku kadhaa tu zimepita tangu aliyekuwa katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo kuweza kuomba kujiuzuru kupitia chama cha Mbilu CCM. Aliandika barua ndefu ambayo alikuwa anamhitaji iweze kumfikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, ni kwa namna gani ambavyo alikuwa ameweza kudhalilishwa na watu kupitia mitandao ya kijamii akituhumiwa kufanya baadhi ya video chafu ambazo zilikuwa hazijapendezwa na jamii, lakini pia hajapendezwa na chama cha Mbilu CCM. Kwa hiyo akaona isiwe kesi, kwa nini aweze kuja kutumbuliwa ama kuhudhuriwa na rais ama na kiongozi yoyote yule mkubwa kwenye nyanja ya serikali. Akaona isiwe kesi, mimi naomba nijiuzuru. Sasa basi, baada ya kuweza kujiuzuru, mambo mengi pia yalikuwa yakiendelea kutokea kuhusiana na taarifa za Chongolo kuweza kujiuzuru, na ni sasa umepita takriban na sasa imepita takriban kama wiki kadhaa tu ambazo Daniel Chongolo ameweza kujiuzuru kwa kuandika barua ambayo ilimfikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na rais yeye akapitisha kwamba hii barua imenifikia, nimemruhusu ajiudhuru, sio tena katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo. Baada ya kuweza kupita kwa hiyo barua, ukimya ulitawala zaidi, ulitawala, hakuna kile mtu ambaye alikuwa anazungumzia kuhusiana na taarifa za Daniel Chongolo. Sasa kupitia mtandao wa X, hapo zamani ulikuwa unafahamika kama Twitter, Boniface Jacob ameandika hivi na nukuu kile ambacho alikuwa amekiandika kuhusiana na Chongolo. Aliyekuwa katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo amedhalilishwa na vijana wa CCM kwa kusambazwa screenshot zinazomhusisha masuala ya ngono hadi kupelekea kujiuzuru ukatibu mkuu wa CCM. Bumunda hakuona hilo, au kwa kuwa walikuwa ni vijana wa CCM ndio waliosambaza mitandaoni hawakutakiwa kumchukulia hatua yoyote ile, au kwa kuwa alikuwa anamchukia katibu mkuu Chongolo, jambo la kudhalilishwa kwake mitandaoni lilifurahishwa ukaona ni sawa tu. Umechukizwa na swala la Dkt. Mpango lakini ulifurahishwa na lilotendewa Chongolo. Akawa amekiandika hichi Boniface Jacob, huyu ni mwanachama wa Chadema, alikuwa ameandika hivi akimuomba Rais Samia ama akiwa anazungumzia kuhusiana na CCM. Je, hawa ni kina nani ambao walikuwa wamesambaza hizi picha za screenshot zikimuonesha Daniel Chongolo? Je, wanaipaswa kuweza kuchukuliwa hatua au inakuwaje? Na je, hili swala la Daniel Chongolo kufanyiwa hivi amependezewa nalo? Ikumbuke kwamba CCM imekuwa ikikumbwa na matatizo mengi mengi. Hapa katikati tuliona sakata la Pauline Gekule baada ya kuweza kushtumiwa kwamba amemuingizia kijana Hashimu Ali chupa sehemu ya haja kubwa na kuweza kusimamishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia hili limekuja lingine ambalo Chongolo pia alijihudhuru baada ya kuona hali sio shwari. Asante sana kwa wale wote ambao wameendelea kufuatilia Baharia TV. Jina langu naitwa Ezekia Mtewele, nikutakie wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.